Imeeleza mambo 10 ya msingi ambayo tutayafanya katika kipindi kijacho. La kwanza, kama nilivyosema, ni kuunganisha wananchi wawe wamoja na kudumisha amani. Amesema hapa Dr. Dimwa, lakini tuseme tu kwamba hilo ni eneo muhimu sana. Bila ya amani hakuna maendeleo. Ndugu zangu, tuendelee kuhubiri amani. Niwaombe wanasiasa tuzungumze amani. Niwaombe viongozi wa dini tuhubiri amani. Niwaombe waandishi wa habari wahubiri amani. Kila mmoja wetu ahubiri amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Tukiendelea kuwa na amani kama tuliyokuwa nayo miaka 5 hii, tutapiga hatua kubwa za kimaendeleo katika miaka 5 ijayo. Eneo la pili ni kujenga uchumi imara. Kama nilivyosema, uchumi wetu unakuwa sana. Sasa hivi watalii ni wengi, biashara imeongezeka mno hapa Zanzibar, hakuna shaka katika hilo. Tutaendelea kuwekeza, kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali, tutaendelea kujenga miundombinu mbalimbali ili tuweze kutimiza azma yetu ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Eneo la tatu ambalo kwa kweli ni changamoto ambayo inaendelea ni upatikanaji wa ajira hususan kwa vijana. Nataka niwaahidi vijana, serikali katika miaka 5 ijayo hii namba tulioiweka hapa ya watu 350,000, yani 350,000, nataka nikupeni uhakika serikali itafanya juu chini tuivuke namba hii katika ajira. Tutaajiri serikalini, tutajitahidi kuleta uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tutaajiri katika kilimo na ufugaji, lakini vile vile tutawawezesha wananchi kujiajiri wao wenyewe, hususan vikundi vya wajasiriamali. Ndugu zangu, kama kuna changamoto nyingine ni eneo la nne, uhakika wa chakula. Tumekuwa tunakumbwa na mfumuko wa bei kutokana na bei za vyakula na bei za mafuta. Serikali inaazimia kujenga ghala kubwa ambazo tutakuwa tunaleta vyakula katika kipindi cha msimu kutoka ndani na nje, kwa maana ya bara na nje ya nchi, ili mwaka mzima vyakula visipande bei. Tutahakikisha tunalifanyia kazi eneo hilo kwa uangalifu zaidi.